Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa lile dili la mshambuliaji Jean Makusu Mundele limeibuka upya na sasa klabu ya soka ya Simba imerudi tena kwa nguvu kuhakikisha kwamba wanamsajili striker Jean Makusu ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Orlando Pirates ya South Africa kwa mkopo akitokea AS Vita ya DRC Congo. Unavyoambiwa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi na wakurugenzi wa timu ya soka ya Simba Mohamed Dewji Mo walipitisha bajeti ya shilingi bilioni 3 katika kikao chao cha mwisho kufanywa na bodi hiyo kwa ajili ya usajili wa wachezaji wapya wa maana, jambo ambalo limeonyesha kuanza kufanya kazi kwa Simba kuanzia kwa Jean Makusu Mundele, ambapo ifahamike Mundele ni mmoja wa washambuliaji waliofanya vizuri katika klabu ya soka ya AS Vita msimu wa 2018 2019, lakini kwa sasa amekuwa na maisha magumu tangu ajiunge na kikosi cha Orlando Pirates kwa mkopo akitokea AS Vita, jambo ambalo linamfanya mshambuliaji huyu kufikiria kuhama ndani ya klabu hiyo, kwa sababu ukiangalia mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike atarudi katika kikosi cha AS Vita, na AS Vita kwa upande wao wako tayari kumuuza katika klabu ya soka ya Simba. Fahamu kocha msaidizi wa AS Vita Raul Shungu amesema kuwa amesikia taarifa za Simba zikienea katika nchi ya Kongo kuwa wanamhitaji striker huyo, japo bado hawajapokea ofa rasmi kutoka kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini ifahamike Makusu ni mchezaji mzuri ambaye Simba kwa upande wao wanaamini atafanya vizuri. Na vile vile kwa upande wa Jean Makusu naye alipofuatwa kuhusiana na ishu ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba ameweza kufunguka maneno mazito. Kwa upande wa Jean Makusu amesema hivi: bado sijakamilisha mazungumzo na timu yoyote, japo timu nyingi zinahitaji sahihi yangu, na moja ya timu ambayo imeonyesha nia kubwa ya kutaka kunisajili ni timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Cha kwa sasa ninachosikiliza mimi ni uongozi wangu ambao bado nina mkataba nao, ambapo uongozi huu ni AS Vita, timu ya AS Vita. Kwa hiyo iwapo AS Vita watakubaliana na Simba Sports Club, mimi nipo tayari kwenda kuichezea timu ya soka ya Simba Sports Club nchini Tanzania, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri katika nchi ya Tanzania na bara la Afrika. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, aliweza kuthibitisha kusema kwamba Simba itawafukuza wachezaji wale ambao hawaonyeshi nia na tamaa ya kutaka kupata namba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau Simba kwa sasa wamezamiria kumsajili Jean Makusu ambaye mchezaji huyu tunaona alianza kucheza soka la kulipwa katika nchi ya Ubelgiji katika klabu ya Standard Liège. Baada ya hapo aliweza kurudi katika nchi yake ya Kongo na kuitumikia klabu ya soka ya AS Vita, na msimu 2018 2019 aliweza kuwasha moto mbaya katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na kikosi cha AS Vita, kikampelekea kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Orlando Pirates ya South Africa, na sasa mchezaji huyu atarudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kenye makazi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Kariakoo. Na kwa upande mwingine Simba kwa sasa wana washambuliaji wanne, tukienda wana washambuliaji watatu. Tukienda kuongelea mshambuliaji wa kwanza ni mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere. Mshambuliaji wa pili ni mshambuliaji anayefahamika kwa jina la John Bocco, na mshambuliaji wa tatu ni Christophe Mutshimba Mugalu. Lakini kwa upande wao washambuliaji hawa, kocha Didier Gomes da Rosa aliweza kuthibitisha kusema kwamba anahitaji kupata striker wa nne, striker ambaye atakuwa na njaa, atakuwa mzuri kuliko mastrika hao ambao kwa sasa anao ndani ya kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo striker huyu si mwingine ni striker anayefahamika kwa jina la Jean Makusu Mundele, na Simba tayari wameweza kuthibitisha kufanya mazungumzo na mchezaji huyu, na mchezaji mwenyewe ameweza kuthibitisha kusema kwamba Simba watamsajili iwapo watakubaliana na wakala wake. Kwa hiyo kwa sasa tusubirie tuone nini ambacho kitatokea. Hebu dondosha maoni yako, usajili wa Jean Makusu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.